إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، leo ikiwa ni tarehe 25 Dhulqaada, tutarajia baada ya siku 4 ama siku 5 takriban tutaingiliwa na Dhulhijja. Nadhania kama sijakosea itakuwa siku ya Jumatano. Tunaingiliwa na masiku bora duniani. Haya masiku ya Dhulhijja Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia kwenye Qur'an fi surati al-Fajr, akasema wal-fajri wa layalin ashr. Na Allah haapi isipokuwa jambo linakuwa zito. Allah asema katika Qur'an wal-fajri wa layalin ashr. Wa layalin ashr ni haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo baada ya siku 5 ama siku 4 takriban tutaingiliwa na haya masiku. Ni masiku ya kuchezewa? Ni masiku ya kufanyiwa upuzi? La, abadan. Ni masiku ambayo Muislamu wa hakika mwenye akili atayakimbilia haya masiku kwa kufanya mambo mazuri. Ukifungua hadith akhrajahu al-Bukhari, hadith ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Allahu akbar. Ukifungua hii hadith ya Bukhari, Sahih al-Bukhari, Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, ma min ayyam, hakuna masiku, alamalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, matendo mema yanapendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda haya masiku 10, masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ziko mbeleni. Tendo mema lolote ukilifanya linapendekeza kwa Allah, sadaqa, birrul walidain, adh-dhikr, as-sala, qira'atu al-Quran, as-sawm. Tendo mema lolote ukilifanya linapendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume, hata jihad, haya matendo mtu akifanya yashinda mtu akienda jihad? Mtume akamwambia hata jihad, isipokuwa ile jihad ambayo mtu ataenda kupigana kisha asirudi kwao, aende afe kule asirudi, isipokuwa hiyo jihad peke yake. Mmoja aende apigane asirudi kwao, aende akauawe kule kule. Faida tunapata ya kuwa haya masiku ni bora, si masiku ya kufanyiwa upuzi, si masiku Muislamu kupoteza wakati. Sisi kama Waislamu, jambo ambalo tunataka tulipiganie tulifanyie haraka ni katika kufanya mema, katika kufanya mazuri yataka tuwe mstari wa mbele. Jambo zuri lolote Muislamu wa hakika ataka awe mstari wa mbele. Ndio maana zimekuja aya chungu nzima, hadith chungu nzima zinampa motisha, zinampa haraka kwa Muislamu kufanya mambo mema. Kwa sababu ya wakati, tutagusia baadhi ya ayat na tutaangalia hadithi kama ni moja, tutaangalia wakati kama itaturuhusu. Tukiangalia aya ya kwanza kuhimiza kufanya mambo mema, hususan katika haya masiku, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, laisu sawa'an min ahli alkitab, laisu sawa'an min ahli alkitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llah anaa al-layli wa hum yasjudun. Narejelea tena aya, Allah asema katika Qur'an, laisu sawa'an min ahli alkitab, hawako sawa watu wa kitabu waliopewa kitabu. Ummatun qaima, watu ambao watakuwa na msimamo. Yatluna ayati llah ana al-layli wa hum yasjudun, wakikisoma kitabu cha Allah usiku mzima huku wakiswali wakisujudu. Watu ambao watakesha usiku mzima na kusoma Qur'an. Yeye maisha yake ni Qur'an ana al-layl, yeye ni kusoma usiku mchana, mtu wa Qur'an. Huyu mtu hayuko sawa na watu wengine. Huyu ni mtu anaishi dunia yake, huyu yeye na Mungu ilaka yao iko juu kabisa, hawako sawa. Yule ambaye atakuwa anakesha na Qur'an, wa hum yasjudun, wakiwa wanasujudu, wakiwa wanasali. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kisha Allah akasema wayusari'una fil khairat, wanamwamini Allah na siku ya mwisho, Kisha wakaamrisha mema, wakakatazana maovu. Kisha Allah akasema wayusari'una fil khairat, wanafanya haraka katika kufanya mambo mazuri. Wewe ukajijua katika maisha yako, wewe rafiki yako ni Qur'an, ukakesha na Qur'an mchana mzima, wewe uko na Qur'an. Ukiwa kazini, wewe uko na Qur'an. Ukiwa nyumbani huna kazi ya kufanya, wewe maisha yako ni Qur'an. Wewe katika maisha yako swala hazikupiti. Wewe katika maisha yako qiyamul layl umejiwekea wakati. Sisi leo tuna ugonjwa mmoja, hatuamki qiyamul layl isipokuwa Ramadhani, na hii kila mmoja atakubaliana na mimi. Ramadhani alhamdulillah, tulikuwa tukiswali hapa maqiyamul layl misikiti tofauti. Leo atakwenda msikiti huu, leo atakwenda msikiti huu, qiyamul layl, wayusari'una fil khairat. Lakini Ramadhani ilipomalizika, kesho yatangazwa ni Eid, sisi tukaiambia qiyamul layl, bwana, hadha firaqu baini wa baini. Sasa bwana, qiyamul layl mimi nimeinua mikono, tusubiri nini? Tusubiri Ramadhani. Huu ndio ugonjwa ambao tuko nao, illa man rahima Allah, illa man rahima Allah. Lakini sisi na qiyamul layl leo tumeinua mikono tukaambia qiyamul layl maa salama, hadha firaqu baini wa baini. Sasa kila mmoja angalia maisha yake. Nakwambia through experience, I'm telling you through experience. Ukitaka mambo yako ya kuendee, wewe kuwa na qiyamul layl kama hivi vidole viwili. Ukitaka kazi, shikamana na qiyamul layl. Ukitaka mambo yako ya kuendee, I'm telling you through experience. Ukitaka mambo yako ya kuendee, shikamana na qiyamul layl, hata kama kwa kuswali kidogo karibu na alfajiri, kwa sababu Allah yuwashuka, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir fayaqul man yad'uni faastajibu lahu man yastaghfir li faaghfir lahu. Allah yuwashuka, yuwanadi. Sisi tuko wapi? Sisi tumelala, kisha tunataka Allah atufungulie katika riziki zetu. La, sisi katika kuamka salatu alfajiri ni shida, tunataka Allah atufungulie katika riziki zetu. La, haiwezekani. Wata qiyamul layl, sisi katika kuamka alfajiri tukisikia muadhin akisema as-salatu khairun minan naum, usingizi mtamu, wataka kumlaani yule muadhin, iwakukera, iwakukera tena, ikiwa msikitini ndo karibu na nyumbani, subhanallah, msikitini karibu na nyumbani, subhanallah. Ukisikia tu as-salatu khairun minan naum, watamani uamke uende ukammalize tu mara moja. Sisi leo swala ya alfajiri ni shida, tunataka Allah tufungulie katika riziki. Sisi leo qiyamul layl ni shida na salatu alfajiri ni shida. Tunataka hawa watoto wetu wa Allah waongoze, mpaka wazazi tuwaombee hidayah. Kwa hivyo Allah asema wahum yasjudun, wao maisha yao na qiyamul layl hawaiwachi. Kisha wakamwamini Allah, wakatenda mema, wakaamrishana kwa mema na wakakatana kwa maovu. Hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, tusisubiri mashekhe. Shekhe asimame kwenye mimbar, hadha halal, hadha haram, leo sala yetu kadhaa, leo vijana yetu kadhaa. Tusisubiri mashekhe kujua mimbar, tusisubiri maustadhi, Hii ni kazi ya kila mmoja wetu. Hii ni kazi ya kila mmoja wetu, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i, kila mmoja ni mchunga. Wewe utaulizwa juu ya kijana wako, wewe utaulizwa juu ya binti yako, wewe utaulizwa juu ya mke wako, wewe utaulizwa watu wako wa nyumbani. In waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, kila mmoja aulizwe. Hataulizwa Murad peke yake, wewe ulikuwa ukitoa utasimamisha peke yako. Sisimamishi peke yangu, kullukum ra'in. Hii ni kazi ya kila mmoja kuamrisha mema, kukataza maovu. Allah asema ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kisha wayusari'una fil khairat. Katika kufanya mema wao wako number one. Katika kutoa sadaka yeye yuko number one. Katika sala ya jamaa yeye yuko mstari wa kwanza. Katika kufunga especially saum za sunna kama sasa tuko nazo, yeye yuko number one. Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, yeye kila jambo la khair utamwona mstari wa mbele. Allah asema wayusari'una fil khairat. Tukiangalia aya nyingine kuhimiza katika kufanya mazuri, Allah asema katika Qur'an wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad-dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Allah asema fanyeni haraka, wasari'u ila maghfira, fanyeni haraka kuomba msamaha kwa Allah, fanyeni haraka kwa sababu mtu hajijui ataondoka lini duniani. Allah akasema wasari'u, basi pepo ambayo Allah atujalie tuipate hiyo pepo, upana wake baina mbingu na ardhi. Kisha Allah akaendelea katika aya akasema, alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra, wale ambao wanatoa, wao kazi yao ni kutoa katika maisha yao. Sadaqat, yeye number one, usiulize, akiwa anacho, akiwa hana, akiwa na shida, akiwa na raha, akiwa na dhiki, yeye ukienda kwake waambiwa bwana, wewe ukimfuata yule mtu hakuregeshi. Hawa watu wana siri, mpaka Allah akamchagua yeye, bwana wewe ukienda kwa yule mtu wewe number one, hakuregeshi, anacho hana. Alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, hawa ni watu wa khair. Kisha Allah akasema walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na wale wenye kuzuia hasira zao. Hawa ni watu wa khair. Wewe ukawa na hasira, lakini mtu hajui kama wewe ni mtu wa hasira, ukawa waizuia hasira yako. Uko cool, ni mtu wa hasira, zikikupanda hii ardhi yaweza tingishika, lakini ukawa ni mtu cool wewe. Mtu amekuja amekuudhi, ukazuia hasira zako, wewe ni mtu wa kheri. Wewe ni mtu wa kheri, ukajijua wewe una hasira, lakini ukawa wazuia hasira zako. Mtu amekuja amekutukana from nowhere, mtu akaja akakutukana, lakini wewe ni mtu ukatulia, wewe ni mtu wa kheri. Kisha walafina anin nas, yule ambaye apenda kusamehe. Kuna watu hawapendi kusamehe, amekosewa kidogo, amwambia mimi na wewe hata nikifa usinizike, mimi na wewe leo hata nikifa lile jeneza langu sitaki kukuona. Wewe ushakufa, utamwona vipi? Kuna watu Akitembea katika ardhi yeye ana kibri, ajiona ni yeye, hata nikifa usinizike. Wewe usikuzike. Kuna watu wanaozika, lakini ukajijua wewe katika maisha yako mtu yoyote amekukosea wewe, inshallah tusameheane. Wanapenda sulhu. Allah anasema wasulhu khair, anapenda sulhu. Bwana, mmekosana na mtu kadhaa, tunataka tuwapatanishe, inshallah, ahlan wa sahlan. Wewe ukajijua wapenda kusamehe, basi wewe ni mtu wa khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha, wale ambao wakifanya madhambi au dhalamu anfusahum, wakajidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi. Eshi sawon dhakaru Allah, hapo hapo wanamkumbuka Allah na kurejea kwa Allah, fastaghfaru lidhunubi. Kisha Allah akasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah? Wewe ukajijua umeteleza, ukamkumbuka Allah hapo hapo na kuomba msamaha, wewe ni mtu wa kheri, kwa sababu Allah asema katika aya nyingine, innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma ish thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Hawa ni watu wa kheri. Kwa hivyo wewe ukajijua una hizo tabia zote ambazo tumezitaja, Allah result mwisho Allah akasema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hawa ndo wanapata msamaha wa Allah, kutoa mstari wa mbele, kuzuia hasira, akifanya madhambi anarejea kwa Allah, kuzuia hasira, kusamehe watu. Wewe ukawa una hizo tabia category zote ambazo tuko nazo. Allah asema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, kisha Allah akasema atawapa pepo wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wewe mwisho wako peponi. Hizi ni ayat, si maneno yangu. Hizi ni ayat. Unapata msamaha, kisha mwisho Allah asema hawa mwisho wao wataingia peponi. Tukiangalia aya nyingine, Allah asema katika Qur'an akimsifu Zakaria alayhi salam, alikuwa ni mtu ambaye katika kufanya mema yuko mstari wa mbele. Allah asema katika Qur'an, wa Zakaria idh nada rabba rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakaria yuanadi, ashakuwa mzee, mke wake ashakuwa tasa, akhiran tasa, hawezi kuzaa. Zakaria ni mzee alayhi salam, amwambia Allah, nataka mtoto aje anirithi, awe mtume kama mimi. Allah, usiniwache peke yangu, rabbi la tadharni fardan, usiniwache peke yangu, nataka mtoto aje anirithi. Allah akaikubali dua yake, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Allah akampatia mtoto anaitwa Yahya, akawa mtume kama yeye. Kisha Allah akasema wa aslahna lahu zawja. ايش maana wa aslahna lahu zawja? Maana yake ukifungua katika tafasir Ibn Kathir, Al-Baghawi, At-Tabari, As-Sa'di, ukiziangalia hizo tafasiri, wa aslahna lahu zawja, maana yake alikuwa ni mwanamke tasa, hawezi kuzaa. Allah akamjalia aweze kuzaa, akamzaa Yahya alayhi salam, akawa mtume. Kwa sababu gani Allah alikubali dua yake? Le Allah qal fi al-Quran fastajabna la. Allah anataka mtoto. Le Allah qal fi al-Quran fastajabna la wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Jibu lake aya inayofuatia Allah asema innahum kanu ish yusari'una fil khairat, katika kufanya mema walikuwa mstari wa mbele. Allah akaikubali dua. Hapa funzo tunasoma, ukawa wewe katika kufanya mema uko mstari wa mbele, ukainua dua, dua makbuli.
Funzo tunasoma, ukawa wewe katika kufanya khairi, number one, ukainua dua, ukainua dua, dua yako makbul, hairejeshwi. Na ukaona kila ukiomba bado bado, labda Allah iwasubiri the right time, kwa sababu kuna wengine wanaomba, anakwambia mimi naomba bwana, lakini sipati, mimi naomba. Si ati hupati, labda Allah amekupangia mazuri na mazuri na mazuri na asubiri tu, asubiri ije the right time ndo akupe. Labda akikupa sahihi utakuwa na kiburi. Allah anataka mali, lakini Allah hakupi. Allah yusubiri the right time. Labda akikupa sahihi utakuwa na kiburi, utaanza kutupia watu mate, utatembea katika ardhi na kiburi. Labda hata swala za jamaa zitakuwa zinakupita wewe, uko katika kwenye calculation, account imeingia million, okay, account imeingia 5 billion, okay, swala ya kupita kule, hayya ala sala, hayya ala falah, no no no, I'm busy. Ndio maana Allah hakukupa, asubiri time ikifika, ajua mimi sasa nikimpatia huyu hatakuwa na kiburi, swala zitaendelea kama kawaida, siku zitakuwa kama kawaida. Kwa hivyo Allah kila ukiomba Allah aweza kukupa pale pale, lakini mara nyingine akaichelewesha, asubiri the right time. Ikifika the right time ndo akupe. Tukimalizia na hadithi, mimi khutba yangu sipendi kuifanya ndefu, ndo sunna ya khutba, haifai kuwa ndefu, na vile kuna wengine wako na makazi. Tutamaliza na hadithi moja tu inshallah. Hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema badiru bil a'mal, fanyeni haraka kufanya mambo mazuri. Hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam badiru bil a'mal, Mtume asema fanyeni haraka kufanya a'mal, kufanya mambo mazuri. Lesh ya Rasulullah, mbona Mtume atuambia tufanye haraka kufanya mambo mazuri? Mtume asema fitanan, ili kuogopa fitna. Leo tuzunguke katika ulimwengu wetu, fitna iko hakuna? Fitna iko, masimu, kila fitna ambayo wewe waijua. Kwa hivyo Mtume asema badiru bil a'mal, basi mwaogopa fitna, basi fanyeni haraka kufanya mambo mazuri, fitanan, ili fitna isije ikawapata, fitna ambayo itakuja kaqita'i llaili lmudhlim, kama kipande cha giza cha usiku. ايش معنى هذا الكلام كقطع الليل المظلم؟ Yamaanisha fitna itakuja itawaziba mpaka hamuoni, kama usiku, giza. Kumbe wewe waishi kwenye fitna, fitna ambayo yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu ataingiliwa na asubuhi yeye ni mu'min, lakini ikifika jioni ashakuwa kafir. Then opposite, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ikifika jioni yeye ni mu'min, akiingiliwa na asubuhi yeye ni kafir. Le Mtume akasema yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, mtu yuko tayari kuuza dini yake kwa sababu ya pato la dunia. Leo wangapi walikuwa Waislamu wakanunuliwa, si Muislamu tena. Leo wangapi walikuwa kwenye haki wakanunuliwa na pato la dunia, ashaingia katika batil. Sababu gani? Kwa sababu ni fitna, kwa sababu ashanunuliwa. Mtume akasema basi fanyeni haraka kufanya mambo mazuri ili fitna isije ikawavaa ikawaingilia mpaka mtu akawa iwaweza kuuza dini yake kwa sababu la pato la dunia. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.